Jamani, mwacheni afanye.
Marehemu ulikuwa una bondi naye kwa kiasi gani kufahamiana naye?
Nimefahamiana naye kama vile mwigizaji mwenzangu.
Na taarifa ya msiba uliipataje pia leo?
Nimeipata leo hii.
Nani alikwambia?
Ananiambia mwigizaji mwenzangu anaitwa Doris. Doris ndo alinipa taarifa hiyo, na mwenyewe nikaona kwenye simu, nikafanya juhudi, ikabidi nije huku.
Na mara ya mwisho kuonana naye mwigizaji mwenzake ambaye kwa sasa ni marehemu ilikuwa lini, na kama mlizungumza kuhusu nini?
Muda mrefu sana sijazungumza naye muda wote.
Ni kitu gani kizuri unakikumbuka cha mwigizaji mwenzio ambacho kimesababisha kwa namna moja au nyingine ukasema leo ngoja nikawafariji wafiwa?
Nilikuwa napenda tu mambo yake alivyokuwa anakuwa anaigiza, pia mwenyewe alikuwa ananielekeza mambo jinsi ya kuelekeza, ndio hivyo.
Hujaonekana muda mrefu pia leo, nini kinakufanya usionekane kwenye tasnia?
Muda mwingi kwa sababu nilikuwa sijaonekana muda mrefu kwa sababu nilikuwa napata matatizo mwili wangu kuwa na pancha kidogo. Kwa hiyo gari ilikuwa ikawa haitembei sasa barabarani.
Umesema mwili wako ulikuwa na pancha, ulikuwa na pancha gani?
Nilikuwa na pancha ya mwili.
Ulikuwa na maana gani?
Maana yake kuumwa.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa?
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la moyo.
Na sasa unaendeleaje?
Nashukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Unaambiaje mashabiki wako ambao walikukosa kwa muda mrefu?
Nipo kama kawaida.
Umeondoka kwa ajili ya msiba,
Niko hapo kwa ajili ya msiba.
pole sana.
Asante sana, shukrani.
Nyumbani kwake Sinza Mori ambaye alifariki siku hii ya leo asubuhi, na taarifa zilionekana kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa, pengine tunaweza tukazungumza naye tufahamu historia yake, lakini pia amemfahamu vipi marehemu, ukaribu wake yeye na marehemu mpaka umauti unamkuta. Tuko na Brother Mlilo, pole sana na msiba.
Asante, ni pole ya setu, yani ni pole yetu wote, si ndio? Mama ni mtu ambaye nimemfahamu kwa muda, lakini nikisema kwamba sikupata bahati ya kufanya naye kazi. Nakumbuka nimemfahamu before nipo Kigoma, aliwahi kuja akafanya kazi, lakini kipindi ambacho anafanya hiyo kazi mimi nilikuwa bado sijapata nafasi. Kwa nilimuona, lakini ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu kwa upande wa kina mama wote. Ni mmoja kati ya mimi brother wangu alionishika mkono, ambaye alioniwahi kunisaidia kupitia sanaa yangu, mwingine kabisa alishawahi kuniambia yeye aliwahi kuwa mwalimu wake wa sanaa. Kwa hiyo nakana ni mama ambaye kiukweli alikuwa na mchango mkubwa sana wa sanaa. Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kuja kufanya kazi na mama, na ilikuwa imeshatimia, na kuna kazi nafanya sasa hivi na mama alitakiwa awepo, lakini kwa bahati mbaya baada ya kidogo kupata maradhi kwa ikabidi akatolewa. Kwa hiyo nilikuwa nimeona kabisa kwamba ni nafasi sasa na mimi nicheze na mama, ni kwa sababu sawa tunaigiza, lakini tunahitaji kupata baraka za ma legend wakubwa ili tuweze na sisi kupiga hatua kwenda mbali sana. Kwa hiyo tumepoteza kiungo kikubwa sana kwenye tasnia yetu ya filamu. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni kiunganishi kwenye acting. Kwa baadhi ya watu ambao wamekaa nao ambao nilikuwa nimewasikia walikuwa wanamzungumzia katika engo pana sana. Ni mama ambaye mwenye upendo, anawapenda watu, anapenda kuunganisha watu. So kiukweli ni pole ya kwetu wote.
Na taarifa ilikufikiaje ya kifo chake?
Taarifa ya kifo chake nilipigiwa simu, lakini nakumbuka jana nilikuwa tuko tutamzungumzia, nilikuwa niko set, tukamzungumzia, tukaambiwa kwa hali ambayo anaendelea. Tukamwambia kheri tu kwamba Mwenyezi Mungu, lakini tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu anayependa. Kwa nimeamka asubuhi, nimekutana na message, nimekutana na simu, nikamwambia wife, maana alikuwa kalala, nikamwamsha, nikamwambia mama akatutoka.
Okay, labda umezungumzia swala la ugonjwa hapo, ulisema Mlikuwa mmepangwa kwenye nafasi moja kufanya kazi, lakini kwa bahati mbaya kutokana na maradhi hakuwepo.
Pole sana.
Alikuwa akisumbuliwa na nini kipindi hicho ambacho mlikuwa mkitamani kufanya kazi kwa pamoja?
Mimi kiukweli sijajua kwa sababu mama ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana, lakini.